Qala rahimahullahu ta'ala fil hadithi raqam 62 ba'da 300 wa anhu radiyallahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man aada maridan aw zara akhan lahu fillahi nadahu munadin bi an tibta wa taba mamshaka, bi an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila, wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Pia na hii hadithi inaonyesha ubora wa ziara kwa watu wa kheri na kukaa nao. Wazi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man aada maridha, yule ambaye au yoyote ambaye atakayemtembelea mgonjwa, sawa nyumbani au hospitalini, au zara akhan lahu fillah, au akamzuru ndugu yake katika Uislamu, ndugu yake katika Uislamu, nadahu munadin, atamwita mwenye kumwita, maana malaika, bi antibta, yani umejifanyia wema katika nafsi yako. Tibta ay tibta fi nafsika, umejifanyia wema katika nafsi yako. Wazi. Wa taba mamshaka, wazi. Wa taba mamshaka, na mwendo wako umekuwa mzuri. Ule mwendo wa kuwa umekwenda kumuona mgonjwa au ndugu yako, matambo yako hayo yamekuwa mazuri. Au unaweza ukasema kwamba huu ndio mwendo ambao Allah anaupenda. Hadha huwa mamsha alladhi yuhibbuhu Allah, huu ndio mwendo ambao, ndio kutembea ambako Allah anakokupenda. Lam yamshi bataran wala ziyaratan ila maasiyah, hakukutembea kwa ujeuri wala kufanya ziara kuenda katika maasi, sawa. Lakini inama dhahaba liiyadati maridhi, mtu alikwenda kwa ajili ya kumtembelea mgonjwa. Huu ndio mwendo ambao anaupenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tembelee ndugu yako Muislamu akiwa mgonjwa au mzima, mwendo wako huo unakuwa mzuri kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, watabawata min aljannati manzila. Kitendo chako hicho kitendo cha kutembelea mgonjwa au ndugu yako Muislamu, sawa, umejiandalia makazi peponi, umejiandalia makazi peponi. Bado hadithi hiyo na munasaba wa huu mlango, babu ziyarati ahli khair wa mujalasatuhum wa suhbatuhum wa mahabbatuhum wa talabu ziyaratihim wa du'a minhum wa ziyaratu almawadhi'i alfadila.